UN yaomba amani, Urusi ikiishambulia Ukraine. Kwa habari zote zinazoendelea Ukraine katika vita hii ya Urusi na Ukraine, usiache kusubscribe chaneli yetu ili wa kwanza kupata kila video ambayo tutaiachia hapa hapa 4Six TV. UN yaomba amani, Urusi ikiishambulia Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha hii leo kwamba ilifanya shambulizi la angani katika mji wa Kiev wakati mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiwa ziarani nchini Ukraine jana Alhamisi. Urusi inatoa taarifa hii baada ya hapo jana katibu mkuu huyo kutoa mwito wa kusitishwa kwa mashambulizi katika mkutano wa waandishi wa habari ikiambatana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Taarifa za wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi ambayo hutolewa kila siku kuhusiana na mzozo wa Ukraine imesema wanajeshi wake walifanya mashambulizi kadhaa ya anga siku ya Alhamisi na kuharibu vituo vitatu vya kusambaza nishati na baadhi ya majengo ya viwanda vya silaha nchini Ukraine. Ukraine imesema kwamba mtu mmoja aliuawa kwenye shambulizi hilo la jana ambalo ni wa kwanza katika mji wake mkuu wa Kiev katika kipindi cha karibu wiki mbili na ambalo msemaji wa katibu mkuu Antonio Guterres amelielezea kama la kushtusha mno. Guterres hapo jana aliutembelea mji wa Bucha na maeneo mengine ya Kiev ambako inadai kwamba kulifanyika uhalifu wa kivita, na kwenye mkutano wa waandishi wa habari katibu mkuu huyo alitoa mwito wa kusitishwa kwa mapigano na kuanzishwa kwa mchakato wa amani kwa kuzingatia misingi ya mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Ninanukuu, hivi vita lazima vikomeshwe na kurejeshwa kwa amani kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria ya kimataifa, aliyasema hayo Guterres. Katika hatua nyingine, ofisi ya rais wa Ukraine imesema kwenye taarifa ya kwamba inaandaa operesheni ya kuwaondoa raia waliokwama katika eneo la viwanda lililozingirwa na Azovstal katika mji wa Mariupol. Tangazo hilo linatolewa siku moja baada ya Guterres kusema taasisi yake itafanya kila linalowezekana kuhakikisha raia takriban 100,000 wanaokabiliwa na kitisho kutokana na mashambulizi ya Urusi wanaoelewa kutoka katika mji huo. Siku ya Jumanne, Guterres alipozungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin, walikubaliana kimsingi kuwaondoa raia hao wakihusisha mashirika ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa. Nchini Uingereza nako, waziri wa mambo ya kigeni Liz Truss amesema mapema leo kwamba watapeleka wataalamu kuisaidia Ukraine kukusanya vidhibiti na kufungua kesi ya uhalifu wa kivita katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Wataalamu wao wanatarajia kufika Poland mapema mwezi Mei. Ukraine inasema inachunguza takriban visa 7,600 vya uhalifu wa kivita na washtakiwa wasiopungua 500 tangu uvamizi wa Urusi mwezi Februari 24. Truss ameongeza kuwa Urusi imeifanya ukatili na uovu nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na dhidi ya wanawake na wataalamu hao wa Uingereza watasaidia kuvumbua ukweli na kuiwajibisha serikali ya Rais Putin kwa hatua zake. Tangazo hilo linatolewa wakati Truss akieleza The Hague akiongozana na waziri mwenzake wa Uholanzi Wopke kukutana na rais wa ICC Jaji Piotr Hofmanski huko Tokyo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amehitimisha ziara yake fupi nchini Japani hii leo kwa kutembelea mtambo wa hydrogen katika mji mkuu wa Tokyo, ikiwa ni sehemu ya kusaka vyanzo vipya vya nishati, wakati Berlin ikijaribu kuitegua na utegemezi wa nishati kutoka kwa Urusi kutokana na vita vya Ukraine. Hapo jana Scholz alikutana na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida na kukubaliana kuimarisha ushirikiano, huku Kishida akipongeza Ujerumani kwa hatua yake ya kuipeleka silaha nzito nchini Ukraine. Hayo ni mambo ambayo yanazidi kujiri na katika vita hii ya Urusi na Ukraine, ambapo tunaona nchi nyingi ambazo zikijitahidi kutoa msaada katika nchi ya Ukraine na kuhakikisha pia wanatafuta amani katika vita hii ya Urusi na Ukraine. Basi usiache kusubscribe ili usipitwe na habari hizi kila zinapotokea na kila matukio yanayotokea katika kuzunguka kila kona ya dunia.
Lakini pia usiache kulike, kukomenti na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV.